Ona bahati hivi vitoto mambo.
Salimia. Ndio hivyo na bahati, lakini mimi baba mimi mama.
Unaitwa nani? Eh?
Mwambie unaitwa nani?
Nipe tano kwanza. Na wewe? Vipi?
Safi.
Za wapi?
Hapa hapa Arusha.
Mbona mzigo mzito hivi?
Hii ndo inanifanya watoto wangu wale. Mimi baba, mimi mama. Baba watoto alinikimbia alivyosikia nimezaa pacha.
Maskini.
Ndio, kwa hiyo shida yangu kubwa. Nisaidie tu mtaji niweze kuwahandle hao watoto.
Mtaji shilingi ngapi?
Kinipa hata 200,000 tu sio mbaya, inaweza kukata beli la nguo nikaanza nayo.
200,000 nachangisha hapa hapa. Wewe nipe hela. Itapatikana hapa hapa. Ah, mzee unajikusanya? Fanya mambo. Sasa sisi wanaume inabidi tutoe zaidi. Mzee acha kutabasamu, leta hela. Asante. Ya mambo ya bana. Alafu fikiria mama watu wanaomba 200,000 tu alee watoto wake mapacha. Unajua biashara anayofanya, angalia anakusanya makopo hayo. Alafu mwanaume kaingia mitini. Asante. Mzee, ulishanipa? Leta hela, njoo wewe. Tena umevaa nguo nzuri hivyo. Basi niazime. Niazime 100,000 hapo. Najua umetoa pakubwa. 100,000 hii.
120,000.
Ah, Mungu akubariki. Kwa unadai shilingi ngapi? 20,000 mchango wako. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Mungu akubariki. 255,900.
Nashukuru sana, mbarikiwe.
Nimeshapata mtaji mamangu, sawa?
Ndio.
Sasa ufanye biashara.
Ninaenda kufanya biashara.
Ufanye nini?
Biashara.
Alafu hiyo hela imetoka madhabahuni.
Ndio.
Usifikiri mimi nachangisha watu bure. Na hela yangu huwa haendi.
Bure.
Ukifanyia kazi vizuri. Kuna mama mmoja Dar es Salaam alikuja akaomba shilingi 30,000. Tukapata hela tukampa kama 200,000. Sasa hivi amemaliza nyumba yake. Na anasomesha watoto.
Wa.
Hii hela itazaa.
Ndio.
Cha msingi uwe mwaminifu tu.
Nashukuru.
Si unaelewa? Kuna hela zingine ukipewa ndio inaenda kukufilisi. Hii itaenda kuzaa. Cha msingi uwe ukishakuwa mwaminifu Mungu atakubariki.
Amina. Mwaminifu. Nashukuru.
Na hasa hizi ni baraka kwa ajili ya hawa malaika hawana kosa. Alikukimbia kwa mapacha wakati kuna wanawake wanateseka kutafuta watoto. Wewe naye Mungu atamuona huko huko.
Nashukuruni, mbarikiwe.
Haya.
Mimi naitwa jina langu Shela Kahindi Bukula, ni fundi wa kutengeneza magari. Nilikuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza nilikuwa na shida na TRA, lakini nimewaona wahusika wa TRA wamenisaidia kwa 100%. Kingine nilikuwa na kesi mimi ni fundi wa magari, nimetengeneza gari la UVCCM mkoa wa Manyara, Toyota RAV4 ambayo nilitengeneza tangu mwaka 2016 hadi leo iko kwangu, imechakaa na imeoza. Kwa hiyo ushauri niliopata namna ya kufanya nimeona ni mzuri, unafaa. Kwa hiyo hiyo nayo ni tatizo limetibika hilo. Jambo la tatu, nimetengeneza magari ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto ambayo ninadai shilingi milioni 22, 21 na kiasi. Hilo sasa kutokana na shida ambayo ipo na mkuu wa mkoa kumuona personal inakuwa ni vigumu sana kwenye hii halaiki kwa sababu ana mambo mengi kichwani, hawezi kukusikiliza vizuri. Kwa hiyo nimeshauriwa kwamba bora nikae nije kiofisi siku moja tu atanisaidia. Kwa hiyo yote hayo na imani kwamba nimeshazidika vya kutosha. Kwa hiyo hapa nilipo na amani kwamba mambo yangu yatakuwa yametatuliwa.
Shida yangu kubwa ilikuwa ni mgogoro wa ardhi ambao umeisha Baraza la Ardhi na Nyumba. Haki yangu ilikuwa imestahili kupatiwa tangu tarehe 14 mwezi wa 4, lakini haikutoka hiyo nakala ya hukumu. Nikaifuatilia kwa muda mrefu kwa ajili ya kufungua madai, lakini upande wa pili wakawa wananizungusha. Nimefikisha malalamiko yangu kwa wanasheria walioandaliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Paul Makonda, wamenisikiliza wakaweza kufuatilia, tumeondoka nao mpaka Baraza la Ardhi kwa Mheshimiwa Mdachi, na hatimaye Mheshimiwa Mdachi ameweza kusaini oda hiyo, imetoka kama unavyoona amri nimepokea chini ya Mheshimiwa Mdachi na makarani wake. Kwa kweli Mungu ni mwema, namwambia Mungu asante kwa sababu hatua zingine zinaendelea. Kwa sababu wanasema haki ili ipatikanike lazima mtu umtangulize Mungu. Mungu amweke Mheshimiwa Makonda, amjalie umri mrefu, aendelee kusaidia wengine, na hata mimi bado naendelea kufuatilia madai yangu ili niweze kulipwa kwa wakati.
Kwa majina naitwa Neema Clemens, nipo hapa kama mhudumu. Niko kuanzia saa 12 asubuhi hadi muda huu. Tumepokea zaidi ya watu 900 na kesi nyingi tulizozisikiliza zilikuwa ni kesi za ardhi, mirathi, afya na elimu. Pia wapo wengi waliotokea mikoa mingine kama Dodoma, Dar es Salaam na Mwanza. Wengi wao wana kesi za ardhi Arusha. Alafu pia zoezi hili nimeliona ni zuri kwa sababu wengi wana malalamiko ya ardhi, wengine hawalipwi mafao yao wakimaliza kazi, au wengine wana shida na wafanyakazi. Pia namuomba mkuu wa mkoa aweze kufanya tena kwa muda mwingine, kwa sababu ili zoezi nimeliona ni bora, na pia watu wanasikilizwa, wengine pia wanakuja kutupa majibu kwamba wamefurahishwa na wamefanikiwa.